Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa kwa kawaida huwa na posti vyakula, mapishi ya vyakula mbalimbali. Lakini leo kidogo ni tofauti, jikoni kwa Mama Swaumu kumefikiwa na wageni. Nimepata vyombo bwana. Kwa hiyo leo naomba tushirikiane kufungua pamoja vyombo hivi. Kwa hiyo leo tutakuwa na chakula, lakini chakula kitakuja baadaye. Nimepata vyombo hivi hapo pisi 80. Ndani yake kuna masufuria ambayo nimeyapenda sana, kwa hivyo basi nimeona niwashirikishe ili siku mkiona napikia hizi sufuria basi msije mkashangaa mkasema Mama Swaumu alituambia vyombo vya kawaida, mbona tena imekuwa hivi? Kwa hiyo naomba tufungue pamoja. Kwa kuanza hapo na sufuria hiyo nimeanza au kasufuria karobo sijui ya kadogo, lakini nimekapenda na katapata tu mapishi yake, na pia kana mfuniko hapo, ndio kitu cha kwanza nimekiona humo. Na kuna sufuria nyingine ya pili hiyo hapo inafanana na ile, kasoro hii mishikio yake ipo huku na huku, ile hapa ina mshikio mmoja. Ni nzito nzuri, zinang'aa ni vizuri. Mifuniko hiyo itakuonyesha kama moto hapo moto unaonekana mdogo sana, ikiwa kijani hapo moto uko vizuri standard, na ikiwa huku mwisho moto ni mkali hapo unaweza ukaunguza.
Ikiwa njano.
Yani mifuniko ina sense, inakupa matokeo yani. Naona ina uzito huku chini, inahifadhi joto, yani chakula unaweza ukageza hotpot humo. Kuna sufuria ya tatu hapo ndo nimeipenda sana, natumaini hii mtaiona sana. Yani sijui siseme sufuria ya nusu na robo au nusu hivyo. Ehe, ni nzuri. Mimi nimeipenda sana hii sufuria, pia tutaitumia. Na pia kuna ya kustimia hiyo, ya kupikia kwenye mvuke, una steam hapo, unaweka maji kwenye sufuria chini, alafu hiyo unaweka humo labda samaki, ndizi, chochote unachotaka kusteam, kupika kwa mvuke yani. Kisha unafunika kama hivyo na alafu unapika. Na pia tutapika kwenye sufuria hii. Usiache kusubscribe hapo basi. Na hii hapa ndo kama nilivyosema naipenda. Yaani ndo nimeipenda sana hii hapa. Aha. Na ukiwa unapika hii sufuria, moto hautakiwi kuzidi ili eneo hapa, inabidi moto ishie humu. Moto ukizidi, hizi hapa plastiki zinayayuka, yani inafanya kama inatoa harufu fulani hivi. Kwa hiyo moto unakuwa ufike huku chini. Unaweza kutumia kwenye gesi na au kwenye ile induction. Na kuna sufuria nyingine hii hapa miongoni mwa sufuria kubwa. Na pia na yenyewe nitaitumia. Mi familia yangu kubwa, kwa hiyo nitaitumia tu hii. Ina vipimo humo ndani, sijui kama vinaonekana vizuri. Kuna vipimo humo ndani na ina mifuniko yake. Sufuria zote zina mifuniko yake yani. Hadi raha, na nimependa. Yani nikianza kutumia jamani, msishangae, msije mkasema Mama Swaumu vipi, yani muda mwingine napumzika masizi. Ehe, na kuna sufuria hii kubwa kabisa, yani ndio ya mwisho. Sio ya mwisho lakini ni kubwa kabisa, yani ambayo ndio kiwango cha mwisho kwa ukubwa. Sijui itakuwa kilo ngapi hii kwa kweli. Hiyo hapo na funiko yake pia. Na kuna hii hapa ambayo ndo nimependa pia, pan, frying pan hiyo. Ehe, sasa na hii pia mtegemee kuiona, na ndo mapishi ya kwanza nimetestia hii frying pan. Mapishi yatakayofuata yataonekana kwenye hii frying pan baada ya hii video tu, yani na yenyewe na mfuniko wake, na nimeipenda sana pia. Basi hayo ndo masufuria yapo sita. Ndio kujumlisha na hiyo frying pan yapo sita. Kulikuwa kuna vyombo vingine kama hivi vidude hapa. Hivi ni kwa ajili ya kuwekea chini. Haya masufuria unaweza ukafanya kama vile hotpot. Ukatoa tu jikoni ukaja kutenga mezani. Kwa hiyo hivi hapo vidude vinasaidia usiunguze labda kapeti yako, kitambaa, au kama ni zulia, kama dining kwako kuna zulia, ili visiungue, unatengea chakula kama hivyo. Pia kulikuwa kuna visu hivi hapo. Visu vizuri vizito kwa ajili ya kukatia katia, unaona? Na kuwa kuna mkasi, nikipika kalimati hapo nakata tena mkasi. Hicho ni kidude cha kunolea visu endapo visu vitakuwa vimeisha ukali. Lakini kikubwa kuliko vyote nimependa ni hiki kibao jamani. Woo! Kibao nimekipenda sana kwa ajili ya kukatia katia, kina muonekano mzuri, rangi nzuri, kipana, kikubwa. Kwa sababu mimi kibao nilichokuwa natumia ni hiki hapa. Na nilikichonga tu kwa fundi seremala, sema hakunielewa, akachonga chembamba, lakini hiki sasa hivi ni kipana, nitaenjoy. Cha seremala kizito lakini chembamba. Hiki hapa chepesi lakini kipana, nimekipenda sana. Pia na kuna hiki chujio nimekikuta humo kwenye vyombo. Unaweza ukapikia chips hapo au unaweza ukachujia vitu, ya kachujio kizuri pia nimekipenda. Pia kuna hivi vidude kwa ajili ya kushikia mifuniko endapo itakuwa umepata moto sana. Unashika kama hivyo, lakini sio rahisi mfuniko hiyo kupata moto, unaona?
Kwa hiyo hivyo vidude vinashika hivyo. Pia nimekuta kinu cha kutwangia kitunguu saumu, vitu vidogo vidogo humo natwanga. Nimekuta kinu na pia nimekuta vibakuli hivi hapa vitatu, saizi ndogo, saizi ya kati na saizi kubwa. Nimevikuta humo na nimeshaanza kuvitumia. Video inayofuata tu mtaviona hivyo vibakuli. Lakini pia kulikuwa kuna vikopo vya kuwekea labda spice hivi, chumvi, sukari. Hivyo hapo unaweza ukawekea chumvi humo, unaweza ukaweka sukari, sijui labda na vitu vingine vingine. Kuna kitobo hapo, unaweza ukazungusha hivi vitobo, kisha kama ni chumvi ukamicha tu namna hiyo. Na vinaganda humo, vinakaa mezani, vinakaa jikoni, yani vinapendeza, nimevipenda. Ni vizuri sana. Lakini pia kulikuwa kuna pawa na vijiko mbalimbali, yani upawa hii kama huo hapo kwa ajili ya kukorogea, kuna huo hapo, kuna huu na wenyewe umeshaanza kutumika, utauona video inayofuata, na pia hii ya kuchanganyia. Pia kulikuwa kuna vijiko, uma pamoja na visu vya kukatia chakula, hizo hapo uma. Aha, na hivi hapo ni vijiko na hivi hapo ni visu. Nimependa kweli jamani. Pia kuna bakuli, kuna bakuli hiyo kwa ajili ya kuchanganyia, kukatia katia, yani kazi za jikoni vile kufanyia hiyo bakuli. Lakini pia kulikuwa kuna visagio. Hivyo hapo visagio vipo vingi, unatia kwenye hii bakuli, unachomeka huko visagio vyako, alafu unaanza kusaga. Yani mambo mazuri. Sasa hivi mkianza kuviona hivi vitu msinishangae jamani. Jikoni kwa Mama Swaumu nimepata wageni hao, kuna msamaria kaniona. Kwa hiyo unachomeka hapo hivyo visagio mbalimbali, alafu unasaga kitu chako. Kwa mfano tayari nimeshatumia, video inayofuata utaona nimeshatumia hivi vya crisps. Hapo unaweka kiazi. Ngoja nichomeke hiki hapo kidogo cha crisps tuone. Unachomeka kama hiko cha crisps, alafu huku unachomeka kiazi, kisha unaanza kukatakata crisps zako au kusaga. Hata nyanya unaweza ukaweka hapo afu ukaanza kusaga. Yani mambo mazuri jikoni kwa Mama Swaumu. Pia kuna hivi vidude vya kumenyea viazi, nyanya, carrot, unamenya hivyo vidude pia. Pia kulikuwa kuna gloves kwa ajili ya kushikia sufuria ikiwa ya moto na vitu kama hivyo. Apron zote zilikuwepo jamani. Jikoni kwa Mama Swaumu kumefikiwa. Kwa hiyo mkiona siku napikia vyombo msishangae, msiseme Mama Swaumu alituambia yeye anapikia vyombo vya kawaida ambavyo kila mtu anavyo. Jamani, na hivi kila mtu pia anaweza kuwa navyo. Ni vyombo vizuri, mimi nimevipenda sana kama hivi unavyoviona. I hope na wewe umependa. Aha. Na kama umependa basi usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe. Na lengo la hii video ni kwamba ukiniona sasa hivi napikia humo, sijatoka nje ya maudhui yangu tuliyokubaliana, ni kwamba tu nimepata msamaria akaninunulia hivi vyombo. Kwa sasa hivi nitakuwa natumia vyombo mbalimbali kama hivi, kama unavyoviona. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.